Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, wachungaji. Tuko kwenye somo letu la kanuni za ualimu, kanuni za kufundisha, na hizi zinawahusu wachungaji, maana wanafundisha kila siku kanisani, na wainjilisti na wahubiri. Kanuni za kufundisha. Jana nilieleza kwamba kabla hujaenda kufundisha, hakikisha umeelewa vizuri kitu unachoenda kufundisha. Huwezi kufundisha kitu ambacho mwenyewe hujakielewa, na ukifundisha watu wako hawawezi kuelewa, sana sana utawachanganya, kwa sababu unachokifundisha we mwenyewe hujakielewa vizuri. Tumesoma Yakobo sura ya 3 mstari ule wa kwanza, inasema tusiwe walimu wengi. Walimu wengi ni wale ambao hawajaelewa vizuri walichokuwa wanajifunza, alafu wanaenda kufundisha. Ni jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu kama wewe mwenyewe hukuelewa vizuri, huwezi kumfundisha mtu mwingine akaelewa jambo vizuri. Kwa hiyo kanuni ya kuzingatia ni epuka kusikiliza vitu juu juu, kusoma vitu juu juu. Wahubiri wengi wanasoma vitu juu juu, wanasikia vitu juu juu, alafu wanataka wakahubiri. Ndio maana Biblia imekuwa haieleweki, kwa sababu wale wanaofundisha hawakuielewa vizuri. Kwa hiyo wanaenda kufundisha alafu wanatarajia watu waelewe. Sasa hiyo ni kudanganya watu. Kufundisha kitu ambacho hujakielewa, unawadanganya watu kwamba wataelewa. Hawawezi kuelewa. Wewe mwenyewe kama ulishindwa kuelewa, wao hawawezi kuelewa. Na ndio maana leo hata makanisani wachungaji wengi, wachungaji 99% wanaogopa sana maswali. Yaani wanaogopa maswali kutoka kwenye Biblia kwa sababu wanajua hawana hayo majibu yake. Sasa hiyo inamaanisha kwamba tuna walimu ambao hawajui wanachokifundisha, japo wanataka watu waelewe. Watumishi wa Mungu, kanuni ni lazima wewe kwanza uelewe somo vizuri ndio ukalifundishe. Ndio maana nafundisha kwamba kama unapewa kuhubiri au kufundisha, jipe muda wa kukaa ukijifunza unachoenda kukifundisha. Kama ni somo ambalo wewe mwenyewe hukulielewa vizuri, usilifundishe. Usifundishe kitu ambacho hukuelewa vizuri. Kama ulilielewa vizuri, unaweza ukafundisha. Kwa hiyo hakikisha unafanya tafiti za hicho unachoenda kuhubiri, kukifundisha. Fanya utafiti wa kutosha, fanya chunguzi, upate shahidi za maandiko, uelewe kabisa kwamba unaenda kufundisha nini. Na ndio maana kwa sisi ambao tumefundisha miaka mingi tunaelewa kwamba unapoandaa somo lako una uwezo wa kujua kwamba ni sehemu gani itaibua maswali. Una uwezo wa kuelewa, sababu sehemu ambayo hutaielezea vizuri, kwa hakika lazima mwanafunzi atabaki njia panda. Sasa wale ambao wana uwezo wa kuuliza maswali huwa wanaulizaga, wale ambao huwa hawawezi kuuliza wanabaki wanaondoka hawajaelewa. Ndio maana huwa kwenye darasa nasisitiza sana wanafunzi kuuliza maswali, maana ninajua kuna mahali wanafunzi wanaweza kukwama hawajapaelewa, hata kama nimepaelezea vizuri au sikupaelezea kiundani, lakini mwanafunzi lazima aulize, maana uwezo wa wanafunzi kukamata vitu ni tofauti. Kuna wanaokamata kwa haraka, kuna ambao watachelewa kukamata, pointi itawapita. Kwa hiyo kwa mwalimu ni muhimu sana uzingatie kuelewa kitu. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 50 mstari ule wa 4 inasema hivi, inasema Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Ulimi wa watu gani? Wafundishwao, yaani watu wanaofundishika. Yaani maana yake huwezi kuwa mwalimu mzuri kama hukufundishika. Kinachotoa mafundisho ni ulimi. Kama we mwenyewe hukufundishika vizuri, huwezi kufundisha vizuri. Alafu la pili anasema hivi, mstari wa 5 anasema Bwana amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Yaani Bwana amefungua sikio lake ili awe mtu ambaye anasikia.
Vizuri. Kinachotakiwa ni sikio la kusikia na ulimi unaofundishika. Sikio linalosikia vizuri litasababisha uwe mwalimu mzuri kuweza kufundisha kile ambacho ulikielewa vizuri. Kwa hiyo Zaburi ya 45 mstari wa kwanza na wa pili inazungumza mambo ya kufundisha. Ulimi wa mfundishaji wa mwalimu uwe ni ulimi ambao unatoa fundisho lenye neema, ulimi ambao ni kama kalamu ya mwandishi stadi, ulimi ambao una maneno ambayo mwanafunzi anayesikiliza anaweza kuelewa, na sio tu kuelewa, anaweza kutamani kuendelea kusikiliza na kutamani kuelewa. Hizi ndizo kanuni za mtu anayesimama kufundisha. Asante.